Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki ni cha aina ya pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambacho huzalisha mabomba aina ya HDPE, mabomba mengine ni aina ya PVC na mabomba mengine ambayo ndio makubwa yaliyoelezewa ni mabomba ya GRP ambayo ni Glass Reinforced Pipe. Mabomba ya aina ya GRP huzalishwa na kiwanda hiki tu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Yaani ninachoweza kusema GRP inazalishwa Tanzania na South Africa, lakini South Africa hawazalishi saizi kubwa ya kiwango kama kinachozalishwa Tanzania. GRP ni maalum kwa usambazaji wa maji safi na salama, lakini pia hutumika kwenye miundombinu ya maji taka, miradi ya ujenzi, miradi ya kilimo ya umwagiliaji na kwenye migodi ya madini. Aidha, upatikanaji wa gesi na mafuta katika nchi yetu ni kichocheo kingine kilichotusukuma katika kuanzisha kiwanda hiki ili tuweze kuzalisha mabomba maalum yatakayotumika katika ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji wa mafuta na gesi. Kiwanda cha Pipe Industry kina uwezo wa kuzalisha tani 25,000 za mabomba aina ya PVC na HDP kwa mwaka na tani 40,000 kwa mabomba aina ya GRP. Lakini kwa sasa kiwanda hiki kinazalisha tani 8,000 za mabomba ya PVC na HDP na tani 5,000 za mabomba aina ya GRP kwa mwaka. Hii inatokana na changamoto za masoko la mabomba hapa nchini. Mheshimiwa Rais, teknolojia ya uzalishaji wa mabomba hapa kiwandani ni teknolojia ya kisasa kabisa na umejionea wewe mwenyewe.
Sasa unakuta kuna viongozi katika wizara hizo ambazo zinahitaji kodi inayolipwa na viwanda vinavyotengenezwa na pipe za hapa, wanaidhinisha pipe za kutoka nje. Unasahau hapa ambazo serikali haikusanyi kodi wala hazitengenezwi ajira kule, wametengeneza ajira wao. Sasa nitoe wito, na hili narudia, kwa miradi yote inayotekelezwa hapa nchini ni lazima itumie mabomba yanayotengenezwa katika nchi yetu. Na kama mnaona hili ni gumu namna ya kulitekeleza, wekeni masharti kwa contractor anapo apply. Weka kipengele, anapoweka quotation yake atatumia mabomba ya kutoka wapi. Akisema ataagiza nje, iwe sababu ya kumdisqualify na kukosa ile tenda, kwa sababu hataki kujenga miradi ya Watanzania na hataki kuinua uchumi wa Watanzania. Ni lazima tufike mahali tuamue. Hayupo mtu atakayetuamulia sisi Watanzania. Niwaombe mawaziri, makatibu wakuu, ninyi ndio mnaniwakilisha huko, wakurugenzi na watendaji wote katika maeneo mbalimbali, ni lazima tukipende chetu. Kwa njia hiyo tutakuwa tumeisaidia nchi. Mnaweza mkaamua katika miradi yote inayofadhiliwa na serikali ya asilimia 100 mkaweka hiyo condition. Miradi inayosimamiwa na Road Fund, TARURA, ambazo ni fedha za fuel levies ambazo wanakatwa Watanzania, asionekane engineer wa manager wa TANROADS au wa TARURA anaagiza bomba kutoka nje, contractor akamruhusu. Ni lazima tuwe wazalendo, na uzalendo si ubaguzi. Lakini sijasema hapa kwamba hatuhitaji mabomba mahali pengine, lakini basi yawe priority mabomba ya hapa. Otherwise viwanda hivi vitajengwa na wakina Sefu, matani ya mabomba yatakaa mle, Yatakaa idle, baadaye wafanyakazi watafukuzwa kazi na sisi serikali tutakosa kodi. Tumekalia kuagiza mabomba kutoka mahali pengine. Na mimi sipendi watendaji wanaonichelewesha. Hata angekuwa na sura nzuri namna gani, sura yake shauri yake huko akaiuze. Mimi nataka kazi, nataka matokeo, ili matokeo haya tuliyoyaahidi kwa wananchi yapatikane mapema. Tumebembelezana mno kwa miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, tunabembelezana tu. Sasa angalau wapate mwaka fulani fulani, sio wa kubembeleza katika awamu ya tano. Nikiondoka watakuja wa kuwabembeleza, halo waziri nini nini. Tukibembelezana sana ndugu zangu, hatutafika. Tubembelezane mpaka lini? Hatutafika. Na saa nyingine tukibembelezana ndiyo mambo hayaendi ndugu zangu. Linatengenezwa barabara, mnaanza kubembelezana tu. Mfukuze aje mwingine, tuko milioni 55. Na mimi bahati nzuri angalau huwa nabembeleza. Nimemtuma waziri mkuu kila mahali palipo pagumu, yeye habembelezi, huwa anafyatua tu. Sasa niwaombe waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wanani, ma-DC. Sisi tumekabidhiwa haya madaraka na wananchi. Sisi ni dhamana. Wanaotupima kazi yetu ni hawa wananchi waliotupigia kura. Tunatekeleza ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na baada ya miaka 5 tutaulizwa tumefanya nini. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi tuliopewa hiyo dhamana, tusimamie haya ambayo yanatakiwa kutekelezwa. Na ndio maana nawapongeza sana waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam. Inawezekana bei ya mabomba yenu nayo ni kubwa mno kuliko mabomba yanayonunuliwa kutoka nje. Ninaambiwa wakati mwingine bei za mabomba nchini zinakuwa juu sana ukilinganisha na bei ya kuagiza kutoka nje. Bomba linatoka nje mpaka linalipiwa kodi mpaka linaingia hapa, linakuwa na bei nzuri kuliko bei ya bomba lililotengenezwa hapa Vingunguti. Serikali inapotaka kuwalinda, na ninyi mjilinde kwa kuangalia business inavyokwenda. Mfanye analysis. Je, mabomba ya nje yenye quality kama hii yanauzwa bei gani? Kwa sababu business ni pamoja na competition. Je, sisi tukishusha percentage fulani tunatengeneza faida kiasi gani? Kwa hiyo hili nalo muliangalie. Lakini pia mkiliangalia hili itakuwa linawasaidia badala ya kutaka kupata faida haraka haraka. Lakini mapambano ni lazima yawepo. Tutawekewa mapingamizi, lakini tusimame imara. Na wasaliti watakuwepo. Wasaliti walikuwepo tangu enzi za Mungu alipoumba dunia. Akatengeneza malaika, malaika wengine wakagoma, ndio mashetani yanayotusumbua huku. Kwa hiyo wapinzani hawawezi wakakosa. Inashikwa ndege ambayo imenunuliwa kwa fedha za Watanzania pamoja na fedha za mama yake na baba yake, halafu yeye kule anashangilia nafuu ndege imeshikwa. Anashindwa kuelewa kwamba hiyo ndege ilichangiwa na mama yake, dada yake, mshikaji wake, mjomba wake. Anashindwa kuelewa kwamba ile ni kodi ya Watanzania maskini. Lakini kwa kutokujua na kwa kutumiwa, Unakuta anasimama pale anashangilia, nafuu ingeshikwa ndege. Ndege sio ya Magufuli. Ndege ni ya Watanzania. Mimi nikifa hapa naiacha ndege pale, inawatumikia Watanzania, inawasafirisha Watanzania. Wengine wanawahi wagonjwa kumpeleka Muhimbili, anafika anakwenda kupona. Ni mali ya Watanzania, inawaleta watalii, wanapata pesa. Kigwangalla anaitwa waziri kwa sababu ya watalii, lakini mtu anashangilia limeshikwa. Unaweza ukajua huyo amepungukiwa kichwani, si mtu wa kawaida. Endelee kuwakemea baba askofu, muendelee kuwakemea mashetani yaondoke kichwani mwao. Mashehe muwasomee dua ili wakatambue kwamba Tanzania ni ya Watanzania wote, kwamba Tanzania ni ya makabila yote, kwamba Tanzania ni ya vyama vyote. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe UDP, uwe huna chama, Tanzania ni yako, na kwamba maendeleo hayana vyama. Tunataka nchi tuitoe mahali ilipokuwa iende mahali fulani. Nilishasema hii nchi is a donor country. Tulishika madini ambayo tulikuwa tunaibiwa kila mara. Nikasema haya madini hayaondoki. Hao hao walitoka wanasema hii tutashtakiwa, serikali itafilisiwa nini, maneno kila siku. Njia nzuri ya mtu wa namna hiyo ni kumpuuza. Kesi wameshinda wenyewe huko, sasa tumepewa madini yetu tutashirikiana na watu wengine. Wale waliokuwa wanatuibia, kwa heri mwalimu. Maana yake tutaingia mkataba mpya wa 50-50. Hizo fedha zitakazopatikana zinaenda kwa Watanzania, zikawahudumia wagonjwa. Tumejenga hospitali zaidi ya 352. Hizi hospitali zinawasaidia maskini.